Bismillahi rahmani rahim. Min alhikmati an tadaa alumura fi amakiniha almunasiba. Katika miongoni mwa hikma, hekima, na katika miongoni mwa maana za hekima ni kuweka mambo katika pahala pake mnasaba. Mara nyingi katika maisha yetu ya kawaida, aghlabu ya watu huwa hawaweki mambo au vitu katika pahala pake. Mu'dhamu nnasi fi hayatina la yadhauna al-umura fi amakiniha fi mawadhi'iha. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Ala sabili lmithal, anaweza kwenda kwa mfano mtu katika pahala maalum, ima katika eneo la msikiti au katika ofisi au katika sehemu yoyote. Waqad wudhi'a fi dhalika almakani nidhamu wad'i alahdhiyati mathalan, na sehemu hiyo pahala hapo pamewekwa utaratibu, nidhamu ya kuweka viatu. Mfano panaandikwa put your shoes here, dha hidhaaka huna, weka viatu vyako hapa. Panawekwa laini maalum au mchoro maalum au kitu cha kukuonesha kwamba hapa ndipo pahala pa kuweka viatu. Kisha unakuta mtu haweki pahala pale panapohusika au eneo linalohusika, anaweka kinyume chake, chini ya kule pale pahala au nyuma ya pale pahala, juu ya zaidi ya pale powekwa, kwa sababu mazoea. Vile vile anaambiwa kwamba njia hii imefungwa au usipite hapa, walakin la yakbalu fayaqulu limadha, hakubali kwa nafsi yake kwamba nikubali kutii elekezo hili, alama hii. Anaona kwamba anajiuliza, kwa nini nisipite? Kuna nini kwanza kule? Kwanza lazima ende akachungulie kuna nini kule, ndio ajue kwamba ala, kumbe kumechimbwa, nisipite. Kumbe itakiwa yeye atii sheria kwa maelekezo yaliyowekwa, hata kama hajajua mbele kuna kitu gani. Kwa hivyo unapopewa agizo lolote, tekeleza, hata kama hukuambiwa hekima yake nini, kwa sababu lianna wadhi'a dhalika alqanun a'lamu bimuradihi wa a'lamu bimanafi'ihi, kwa sababu muweka kanuni anajua yeye kwamba ameweka hii kwa sababu fulani. Usubiri sababu ikufike, wewe tekeleza agizo kabla ya kujua sababu. Utaratibu ndivyo ulivyo, na hiyo ni juz'u min alhikma, ni sehemu katika hikma. Tanabbaha.